Mtu kama Sifuna nafikiri kwa sababu ana uzoefu wa siasa na anajua wananchi wanapenda nini, na kwa sababu ya kukaa na wananchi na naangalia ground venye iko na anajua wananchi wanapenda nini, na hiyo ndio sababu unakuta kwamba Sifuna si yule wa kuenda na waves, yule wa kuenda na upepo ya kwamba pande hii ndio kunakaa vizuri, kwa sababu unapoangalia wanasiasa wengi ni wale wanaenda wana waves, ni wanategemea ni nini ambao kimewekwa mfukoni, wanafuatanga waves kama mtu kama ma DVD na Wetangula. Unajua Wetangula wanafuataga mahali ambapo tumbo inatengenezwa vizuri, mahali ambapo kuna kaugali kazuri na kasupu, basi hapo watasema mkubwa, tuko hapa.
Okay.
Na wanasiasa wengi sana unakutanga ni mbegu ya Weta na ma DVD, kile wamepatiwa hapo ndio huko ndio waenda kubwekea. Sasa ukiangalia sasa kama nini nao watu tuanzie sasa kama upande kama wa ODM. ODM tukiangalia kama Oburu, Mr. Oburu ni mtu ya tumbo. Junet ni mtu ya tumbo. Wanga ni mtu ya tumbo. John Mbadi ni mtu wa tumbo. Opiyo Wandayi ni mtu wa tumbo. Na wote wanajuaga sasa wakipeleka nini tumbo yao inaangaliwa vizuri na chama tawala cha UDA. Huko ndio wanaambia Wajaluo wote wafanye nini? Tufuate. Na waambiwa watafuata watapata mema. Wanajua kwamba hao wakiambia wengine wafuate, basi tumbo yao itazidi kufanya nini? Itazidi kujaa.
Yeah.
So ni masilahi yao wanaweka mbele. Kwa sababu kitabu jaribu kuangalia vizuri. Angalia mtu kama Oburu Odinga. Umeshaisikia kuna mtu amesaidia mtoto ya jirani amepeleka kwa shule? Hakuna. Mtu kama Junet. Junet na ni Muislamu, ni Msomali. Kuna Msomali mmoja ambao Junet ameandika kazi? Hakuna. Ama kuna mtu yote Junet amesaidia? Hakuna. Junet yeye ni kupiga tu sauti, akijua alikuwa anapiga tu sauti na nyuma ya baba, akijua atakula ashibe. Mtu kama Wanga. Wanga hiyo muda yote amekaa kwa serikali. Hakuna mtu yote amesaidia. Hakuna hata umesikia kwamba kuna kitu inaitwa Wanga Foundation ya kusaidia hata wamama ama watoto, hakuna. Ni tumbo peke yake. Mtu kama John Mbadi miaka yote amekaa kwa serikali, haujasikia tu ati kwamba ameingia tu hata shule fulani amenunua vitabu ama amefanya nini. Na Opiyo Wandayi, hao watu wote ni watu wa tumbo, unasikia kwamba hao ndio project ya nini ya serikali, project ya UDA. So project ya UDA sana wanajaribu sana wapate majina, wapate sifa. Wapate sifa. Na sifa yao ni mdomo peke yake, si maendeleo. Lakini unapokuta kwanza kuna mtu kama nani? Sifuna, kuna mtu kama anaitwa Babu Owino, kuna mtu anaitwa Osotsi, anaitwa Caleb Amisi. Hao ndio watu wanaambia watu ukweli vile kulivyo. Hawahitaji pesa za UDA, hawahitaji kulipwa, wanaambia watu vile wananchi wanataka. Na nambari kubwa inapenda hawa watu wakiongozwa na Sifuna. Kwa hivyo unakuta nambari kubwa ya ODM saizi, nambari kubwa ya watu ODM wanasapoti Sifuna awe kama
Kingpin wa ODM.
kingpin wa ODM ama akuwe sasa ndio chairman wa ODM.
Okay.
So ukiondoa Sifuna basi ODM sasa hiyo itabaki tu ni certificate ya Odinga.
ODM imeisha. Kwa hivyo inatakiwa wabeg sana Sifuna.
So hawa watu hata kuna wakati ambapo walikuwa wametaka kuwakilisha mswada. Na hii mtu anaowakilisha mswada alikuwa ni kuanzia sasa kwa nani, kwa Oburu ndiye anasukuma hiyo mswada ifanye nini? Pitishwe. Na unajua sasa jambo la kwanza, hatukatai wazee tunawaheshimu. Lakini Biblia inasema wazee inapofika, wazee wataanza kuota nini? Ndoto. Kwa hivyo unajua wazee mambo yao wanayosema ni real, ni kile ameota kwa ndoto.
Inaonekana.
Sasa akiota kwa ndoto anaona akikalia nini? Kiti, anaona akiwa president. Kwa hivyo anaambianga watu kuhusu nini?
Yeah.
Ndoto. Lakini vijana wanaona visions. Vision venye kutakuwa ki.
Kesho.
Sasa utafuata vision ama ndoto?
Vision.
Vision. Sio unafuata vision. Ukiambiwa ni mzee ameota, uamini ni kweli, utaamini? Kwa hivyo sasa watu sasa wanafaa kufuata vision. Na watu ambao wako na vision katika ODM ni mtu kama Sifuna, Babu Owino, Osotsi na Caleb Amisi.
Tuingie kwenye MP. Tumeona Ndindi Nyoro ni mtu ambaye anafanya kazi. Yaani inaonekana MP wengine kwao hawafanyi kazi, ni kwa nini? Pesa inakuwa ndogo ama ni nini?
Hapana, nambari kubwa kwanza, mtu au wengine nambari kubwa, shida kubwa ni matumbo yao hayajai, sijui kama ni minyoo wako nayo. Kwanza waende wafanyiwe deworming. Wakifanyiwa deworming kwanza, I think hizo mashimo tumbo zao zitaweza kula chakula na watosheke. Kwa sababu wanakula, yani wana overeat. Mtu akipatiwa pesa ya miradi fulani, yeye anataka aenda afungue sijui ni kampuni ya ng'ombe, sijui ni kwenda kujenga magorofa, kufanya nini, ufisadi na wizi tupu. Lakini unajua sasa uzuri wa na unakutaga uzuri wa Ndindi Nyoro ni mtu alitafuta mali kitambo akiwa kijana. Kwa hiyo sana hana tamaa. Na ndio nasikiaga wengine wanasema, kuna msemo unasemanga maskini akipata. Maskini akipata basi.
Tajiri upata tajiri, tajiri sijui ufanya nini. Kuna wako msemo.
Hapana, sijui wanasemanga tajiri maskini akipata matako hulia mbota.
Ndio hiyo sasa.
Basi. Sasa nambari kubwa ambao wanaingia katika uongozi waliingia pale wakiwa masikini na waliingia na tamaa nyingi sana. So wanajaribu kutafuta utajiri yao kwanza ndio waanze kusaidia wananchi.
Okay.
Na ndio nakutaka hata kanisani, katika makanisa mtu ambaye anafaa kuwa treasurer, unaangalia mtu mwenye nini ako na pesa kidogo, kwa sababu hata akikula pesa ya kanisa atafanya nini? Atalipa. Sasa mtu mwenye ameshindwa kulipa nyumba, amefungiwa nyumba, uende upatie pesa ya kanisa aweke, si atakula na atakupatia excuse.
Haya.
Akwambie sasa mimi nyumba ilikuwa imefungwa na nikachukua pesa nikafanya nini? Utampeleka wapi? Si utamhurumia bila ya kufunga.
Yeah.
So nambari kubwa ya hao wanasiasa wengi ambao katika sehemu huku unaitwa ni Central, wengi wao tumbo zao zimeraruka.
Okay.
So hiyo ndio shida yao kwamba hawezi wakasaidia mtu yeyote.
Okay. Wewe ni mtu ambaye unaona mbali. Kuna hii namba ya watu watatu nataka nikutajie. Kuna Kalonzo Musyoka, kuna Matiang'i na pia kuna Rais William Ruto. Hiyo timu tatu, nani unahisi atakuwa rais wa mwaka 2027?
Uwezekano mkubwa na ambapo sisi pia kama manabii tumetoa utabiri wetu na tukaonyeshwa mtu mmoja anayeitwa Kalonzo Musyoka.
We.
Kalonzo Musyoka huyo ndio nini tarajio la watu wengi kuwa rais wa Kenya, ila